Wote tupunge bendera. Mama Samia oye! Maji oye! Mtwara safi! Mtwara kuchee!
Wananchi wanataka mbali na bomba na yahitaji
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana karibu sana tuzindue mradi wetu wa maji wa chujio.
maji mpaka Disemba.
Tumeona pia wamekuja na vifaa vya maji safi na salama. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika mradi wetu wa maji wa chujio, mradi ambao tumeujenga kwa wataalamu wa ndani, mradi ambao kwa maelekezo yako
Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mara nyingine tena karibu katika eneo hili la Mangamba. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji.
Na kwa sababu leo ni siku ya kwanza tangu umeniapisha kule Zanzibar, hivi karibuni uliniteua kutekeleza majukumu ya unaibu katibu mkuu. Kwa fursa ya kipekee na heshima kubwa na taadhima, naomba nikushukuru kwa imani kubwa ulionipa, na naomba nikuahidi mbele yako leo katika uzinduzi wa chujio hili nitatekeleza na nitafanya kazi kwa juhudi na maarifa nikishirikiana na viongozi wangu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu na mimi pia, ili kuhakikisha dhima ya kuwamtoa mama ndoo kichwani tunaifanikisha. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha leo na kukupitisha katika huu mchoro wa chujio letu. Mchoro huu unaonyesha kwamba tuna intake yetu Mangamba ambayo hapa haionekani, lakini maji yanatolewa kule yanaletwa kwa bomba hizi za diameter ya 300 na 400. Tuna aeration unit, utaenda kuiona physically. Hii aeration unit kazi yake ni kuchuja iron. Kama maji yanakuwa na changamoto inatusaidia. Baada ya kutoka kwenye hii aeration unit, tunakuja kuna dosing hapa system ambako inaleta maji hapa, zile chemicals zinakuwa mixed na baadaye zinatengeneza flocs, baadaye haya maji yanakuwa sedimented. Zile chembe chembe zinazoundwa hapa zinachujwa. Baada ya kuchujwa, maji haya yanaenda kwenye rapid sand filter. Hii rapid sand filter ndio uliotupatia bilioni 3.4 kwa ajili ya kujenga na kurehabilitate system hii. System hii awali ilijengwa mwaka 1950 na ikaja kuwa rehabilitated mwaka 1990. Lakini kutokana na haya maji yanayotoka huku yanakuwa na turbidity kubwa, kwa hiyo hii sedimentation ikawa haitoshi. Ndio maana tukaamua tujenge hii rapid sand filter ili kuhakikisha ile dhima ya kuwapa wananchi maji yaliyo safi na salama. Na baada ya hapo haya maji yanarudi kwenye clear water tank na yanapelekwa kwa wananchi. Kwa hiyo kwa leo hii rapid sand filter kama ulivyomwelekeza Mheshimiwa Waziri, akasimamia maelekezo yako kwamba sio miradi yote lazima itekelezwe na wakandarasi, tunatakiwa tutumie fedha na value for money ionekane. Kwa hiyo mradi huu kwa kutumia wakandarasi ulikuwa unatakiwa utumie kiasi cha shilingi bilioni 5, lakini tumetekeleza na wataalamu wetu kwa shilingi bilioni 3.4, na chujio hili linaenda kuwanufaisha watu 141,000 na lina uwezo wa kutibu maji kiasi cha cubic mita 12.5 ambayo itasaidia wananchi wa Mtwara kuondoa adha ya maji kwa takriban 80%. Naomba nikushukuru, na baada ya hapa tulikuwa tuna clip yetu uweze kuona jinsi gani serikali yako imefanya kazi kubwa ya kurekebisha mradi huu.
Tumeshinda watu wanaoamini vyanzo vyetu mpaka chanzo cha mchuchu. Tumeshinda watu waliotembea na madeni makubwa, mwisho mwezi wakalipa buku. Tumeshinda watu wanaoamini kwamba bahati bahati tuwape mitazaloku. Hakuna wala nini hatutopata mafanikio. Waziri wetu Aweso akaweka na chujio. Wizara yetu hiyo tukaletoa kisima tulimo.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, lakini mwenyekiti ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira. Leo tumekuja hapa Mtwara kwa ajili ya tukio moja muhimu la kuzindua chujio hili ambalo limejengwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamtwara wanapata maji yaliyo masafi. Hapo nyuma kumekuwa kuna malalamiko kidogo kwamba maji yaliyokuwa yanatoka ni machafu, lakini kamati tulivyoishauri wizara baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mbunge hapa, na wao wakatekeleza kwa kuhakikisha kwamba wanajenga chujio ambalo limetekelezwa na wataalamu wetu wa ndani kwa jumla ya bilioni 3 na milioni 400. Hapo awali wakandarasi walikadiria kwamba lingeweza kujengwa kwa bilioni 5.6, lakini pia kwa vile kamati imeendelea kushauri mara nyingi kwamba tutumie wataalamu wetu wa ndani, na waziri wetu pendwa ndugu yetu Aweso amekuwa akipokea maelekezo ya kamati, ametekeleza kwa kutumia wataalamu wa ndani. Kwa leo tumefanikisha na tumeshuhudia mama akizindua chujio hili kubwa.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sasa tunakukaribisha, tunakuomba ushike kitambaa, tutaongozwa na waziri mwenye dhamana ya maji tuweze kukusogeza kushoto na kulia. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa chujio la maji Mangamba Rapid Sand Filter umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 15 Septemba 2023. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari, naomba tuchukue picha. Mheshimiwa Rais anakinga maji yale. Maji ni safi na salama, anajaribu. Naomba makofi mengi. Tanzania oye! Samia oye! Maji oye! Asante sana.
Lakini pia kwenye sekta maji kumekuwa kuna miradi mikubwa sana ya kimkakati ambayo imekuwa ikitekelezwa nchi nzima. Hivi karibuni nilikuwa Simiyu kusaini mkataba wa bilioni 440 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkoa wa Simiyu, lakini pia tulikuwa Arusha, kuna mradi unamalizika pale wa bilioni 520, lakini pia kuna mradi mwingine tunatekeleza Mbeya kwa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa kutoa maji ya mto Kiwira. Yamekuwa ni maelekezo ya kamati kwamba wawe na mpango mkakati wa kuwa na mpango wa kitaifa wa maji, wa programu ya maji pamoja na kuwa na gridi ya kitaifa. Tunashukuru wizara imesikia, ndugu yetu Aweso ametekeleza hilo. Tunaona sasa tumeanza kutumia maji ya mito pamoja na mto Rufiji, pia tunakwenda kutoa maji ili wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi na mikoa hii yote ya Pwani waweze kupata maji ya uhakika.
Kwa mkoa wa Mtwara tuna miradi kama mitano ya kimkakati. Tuna mradi mkubwa wa Makonde wa kuboresha mradi uliokuwepo zamani ambao ulikuwa una changamoto ya uchakavu. Nishukuru serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea fedha, kutengea fedha bilioni 85 na tumeshapokea advance, mkandarasi amelipwa bilioni 12 na sasa hivi kazi zinaendelea.
Miradi yote hii inaenda kuleta unafuu na kuboresha huduma ya maji kwa maeneo yote ya mji wa Mtwara pamoja na maeneo ya vijijini.
Ni wazi kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inakusudia kumtua mwanamke ndoo kichwani.
Sisi watumishi wa MTUWASA tunakuahidi Mheshimiwa Rais kuendelea kufanya kazi kwa bidii ya kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama. Karibu sana Mtwara, kazi iendelee.
Mheshimiwa Rais, tulikaa na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Hassan Mtenga, tukamwambia mambo gani ambayo tukiyafanya Mtwara, wananchi wa Mtwara tutamaliza kero zao. Alisema ya kwamba jukumu la kuwapatia maji ni jukumu la Wizara ya Maji, lakini maji lazima yawe safi, salama na lazima yawe na ubora. Ombi lake lilikuwa ni ujenzi wa chujio. Mheshimiwa Rais, baada ya ombi lile nilikuomba, umetupa bilioni 3, tumejenga mradi ule, leo tumekwenda kuzindua. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, mahitaji ya maji katika mji wa Mtwara ni lita milioni 18. Mamlaka yetu ya maji ya MTUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 14. Mheshimiwa Rais, nilipokuja kwako na kukuomba kuhusu hili jambo, umetupa bilioni 19. Mungu awape nini wana Mtwara, au awape donda mkurugenzi. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, bilioni 19 zile ambazo umetupa, ninapozungumza leo mkandarasi yuko saiti, kazi anaifanya vizuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mtwara, ukisoma Qur'ani inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ipo miradi ambayo ilijengwa tangu mwaka 1980 haijawahi kukamilika, umekamilisha wewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi zote ambazo nimezungumza ambazo zimewekeza katika jimbo hili la Mtwara, Mheshimiwa Rais, hizi ni fedha za ndani wala si fedha za mkopo. Cheze ya Mama Samia wewe, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia. Lakini achana na hilo, tuna fedha ambazo umetupatia mahususi kwa ajili ya ujenzi wa miradi kimkakati. Ukienda Newala kwa Mheshimiwa Mzee Kuchita, tuna mradi wa Makonde, mradi chakavu, mradi ambao una umri mrefu kuliko hata mimi waziri wa maji. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 84, tunakwenda kujenga mradi mkubwa kupeleka Newala mpaka Tandahimba. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Kama unavyofahamu, serikali ya Tanzania inatekeleza miradi katika miji 28 nchini. Katika hiyo miji 28, miji hiyo imegawanywa katika pakeji 10. Pakeji 6 zinatekelezwa chini ya ufadhili wa Exim Bank ya India na zinagharimu takriban US dola milioni 446 sawa na shilingi trilioni 1.043. Pakeji 4 zinatekelezwa kwa fedha za serikali ya Tanzania. Miongoni mwa pakeji ambazo zinatekelezwa na fedha za serikali ya Tanzania ambayo ni jumla ya gharama ya shilingi bilioni 443 ni huu mradi wa Makonde. Mradi huu naomba nikupitishe. Mradi huu unatekelezwa katika mji wa Makonde, unatumia vyanzo vikuu vitatu. Kuna chanzo cha Mkunya kilijengwa mwaka 1978, kuna chanzo cha Mahuta kilijengwa mwaka 1978 na kuna chanzo cha Mitema kilijengwa mwaka 1984. Chanzo hichi kina uwezo wa kuhudumia lita milioni 10,800,000, lakini mahitaji ni kiasi cha lita milioni 26. Kwa hiyo mradi huu unaenda kuondoa kero ya maji ambapo kwa sasa huduma ya maji inapatikana kwa 60%. Mradi huu utahusisha kujenga visima eneo la Mitema ambavyo vitaongeza ile difference ya kutoka lita milioni 10,800,000 tunaenda kufikisha lita milioni 26. Kwa hiyo tutachimba visima na tutajenga machujio na vile vile tutajenga matenki makubwa manne. Kutakuwa kuna tenki la Nahunga lina uwezo wa lita milioni 6, lakini kuyafikisha maji hapa Nahunga hayawezi kufika kwa sababu difference ya head ni mita 400. Kwa hiyo tutajenga common booster station ili kuyasukuma maji yafike Hapa. Baada ya hapa maji haya yatatiririka kwa gravity katika maeneo yote mpaka eneo la Mtapala. Lakini vile vile maji haya yatatoka hapa katika chanzo chetu yataenda eneo la Nanda, tunajenga tenki la uwezo wa lita milioni 3, na baada ya hapo maji haya yatatiririka by gravity yataenda kuhudumia katika eneo la Mtawala pamoja na Nyundo. Vile vile tunajenga tenki la Nyundo ambalo litakuwa lina uwezo wa lita milioni 1. Haya matenki mengine ni yameshajengwa kama unavyoona ni existing. Mchanga wetu wa mabomba una jumla ya kilomita 153,000. Utekelezaji wa mradi huu kwa sasa umeshaanza, umefika 15% kama unavyoona hapa. Kuna tenki la Nanda ambalo nilisema lina lita milioni 3. Hii ndio hatua iliyofikia kwa sasa, na hapa tuna tenki la Mtawala ambalo lina lita milioni 3, pia ujenzi umefikia hapa, na tuna tenki la Nyundo lenye lita milioni 1, ujenzi umefikia hapa. Tenki la milioni 6 linaendelea katika hatua nyingine. Kukamilika kwa mradi huu kwa sasa wananchi wako 549,000 wote watahudumiwa baada ya mradi huu kukamilika, na tumeusanifu kuhakikisha mradi huu utahudumia wakazi 839,000 miaka ijayo. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Lakini pia mradi wa maji wa Makonde, huwa nakaa na kakaangu Mkuchika kila kikao akikaa na mimi, ni mradi wa maji wa Makonde. Ananiambia, dada, kama unataka kutusaidia wananewala, ni mradi wa maji wa Makonde, na huu si Newala peke yake, lakini ni Nanyamba, Tandahimba na Newala pia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hizo nzuri ambazo serikali yenu imefanya.
Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati. Natamani nizungumze Kizigua kwa namna ninavyoweza kushukuru kwa kazi kubwa ambayo ulifanya katika huu mradi wa Makonde, lakini Mheshimiwa Rais, yawezekana usifahamu Kizigua. Itoshe tu kusema asante sana, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulivyonipa dhamana hii ya Wizara ya Maji, nimepata bahati ya kupita maeneo mengi na tumeshuhudia maeneo mbalimbali, wakati mwingine na shida ya maji tunatatua, lakini tulivyofika Newala hawa walikuwa na dhiki ya maji. Mheshimiwa Rais, mzee wangu mzee Mkuchika alipaza sauti kwa mara nyingi sana akishirikiana na mama yangu Maimuna. Ilifikia wakati hata tukikutana wakati mwingine mzee wangu namuona kabisa anasononeka juu ya mradi huu wa Makonde. Alinitaka nije hapa katika jimbo lake la Newala, nilifika na tukautembelea ule mradi wa Makonde. Waliniweka kikaangoni kwa wananchi, nini hatima ya mradi huu wa Makonde? Mheshimiwa Rais, neno ambalo niliwaambia hakuna zito lilokosa wepesi. Leo nataka nisimame mbele yako kuendelea kukushukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya juu ya ujenzi wa mradi huu. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mimi ambacho ninachotaka kuweka commitment kwa wananchi hawa kwamba huu mradi tutausimamia na tutaufuatilia na fedha zake tutafanya kila inawezekana lifike kwa wakati kuhakikisha mradi huu unakamilika na wananewala waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mkuchika, baba yangu, mimi ninaombi huu mradi ni mradi ambao umeupigania sana. Napata taarifa hapa kwa Mheshimiwa Bashe, nasikia kwamba unataka kustaafu. Baba, unataka ustaafu, mradi atausimamia nani? Nataka niwaambie ndugu zangu wa Newala, kwenye ihisani unarejesha ihisani. Nataka niwaambie mzee Mkuchika anatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi mengi sana kwa Mkuchika wake. Na sisi tunachokusema kwamba Mkuchika anatosha, Mkuchika mitano tena, Maimuna mitano tena, Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Piga makofi mengi sana kwa rais. Na nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Newala, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi, hatutowapita wala hatutowaacha sisi Wizara ya Maji. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kuna huku tunaita Mchinga ya Ya Pwani. Mchinga ya Pwani hii watu walikuwa wanatumia vile visima vya asili, hawajui kufungua ile koki, hawaijui. Mama, leo umetupa bilioni 12.4, Mchinga maji yanamwagika. Mama, tukupe nini? Hiyo ndio Mchinga yenye maji. Na walisema wakija hapa wanawake wale, unajua huku kwetu huku ni wafugaji. Mwanamke akisema nimedhamiria nikupe zawadi, hata ikiwa ndogo kiasi gani, yani shukurani zake ni za hali ya juu. Wakina mama wale wameandaa zawadi mama ya kuku ili wakupatie mama, ni ndogo lakini zawadi ya kuku thamani yake mama ni kubwa.
Na ukanituma niende kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji, kwamba ashughulikie maji Ruangwa, tujue wapi yanapatikana na gharama ya mradi huo ni kiasi gani. Mheshimiwa Aweso alileta timu yake, amepita kwenye vijiji vyetu vya wilaya hii na kubaini vyanzo na kujenga miradi midogo midogo ya kusaidia vijijini. Mheshimiwa Rais, tulipokuletea mahitaji yetu ya bilioni 26.5 ukatoa kibali, Mheshimiwa Rais, fedha ilikuja, tumejenga miradi kwenye vijiji ya thamani ya bilioni 26, vijiji ambavyo vilikuwa na shida ya maji, na Rungombe huko, Matabarare, Mandawa na Nganga huko, leo wanapata maji, ingawa mengine ni ya chumvi, lakini maji tayari yapo. Piga makofi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, tuliendelea kusema kuwa bado maji hayatoshi. Ulichofanya ni kuridhia maombi yetu ya kujenga mradi mkubwa kutoka Nyangao kuja hapa Ruangwa, mradi utakaonufaisha vijiji 34, lakini na majirani zetu na Chingwea, vijiji kama Chiola, Mtimbo na Chingwea, vijiji 21 na kufanya vijiji 55. Mradi huu umetupa bilioni 184 tujenge, wakandarasi wako kazini. Piga makofi mengi wana Ruangwa kwenye miradi yetu ya maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.